If you know the direction of your life, mind your business. Because people are very destructive. Watu wanatamani siku zote kuwaingizia watu wengine maono yao ambayo wanayawaza wao. Yani mfano mimi Pastor Tony, unajua ukishakaa kwenye position kama ya mimi, kila mtu anatamani kusema hivi, yani angefanya hivi ingekuwa hivi. So lazima niwe na high level of stability and standings kujua kwamba what do I want in life. It will be so to you one day. Jua lako likianza kuchomoka. Wakati unasafa kulichomoza jua, no one will put any contribution. But when the sun starts rising, kunapoanza kukuchwa, everyone will put a certain contribution. Now you need to be very careful into protecting your vision, because there is what God has told you. Kuna ndoto wewe umeiota, kuna kile Mungu alichokwambia, amekwambia wewe peke yako. Mlinzi wa maono yako sio Mungu kwanza. Mlinzi wa maono yako ni wewe kwanza. Ndio maana Biblia inasema hivi, linda sana moyo wako, maana ndoto na maono vinakaa ndani ya moyo. Linda sana moyo wako kuliko chochote ukilindacho, maana huko ndiko zitokako chemchemi za uzima wako. Your life depends on your heart. Don't be distracted. Don't be moody. Don't be emotional. Stay focused. Kwa sababu path of life may not be pleasing to you all the time. Watu unaowategemea wakati mwingine wanaweza wakakudamp just because they see you don't fit their standard. No, you have your own standard. Maintain your standard until your standard become their standard. One day it will show. Stay in your lane. The focused line is always beautiful. Kwa sababu kuna hatari watu wakiwa wanaendelea kuchonga chonga njia zao, they will get in your lane. When you stay this, alafu kuna watu wako huku na huku. When they are chonga chonga their way, they must get into your lane. Your goal must be clear. What do you want in life?